Aharibikiwe ndiye anamkumbuka Mungu. Basi msiba huo. Sasa huyu Abdurrahman bin Aufi yeye peke yake atoa farasi 1500. Anaondoka Abdurrahman bin Aufi, anakuja sahaba mwingine, huyu ni Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, naye anakuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaleta mali zake kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamuuliza mwanafunzi wake, hebu nieleze Umar, umebakiza nini? Akasema, mali yangu nimeigawa mafungu mawili, fungu moja nimelileta kwa ajili ya dini na fungu moja ndio nimebakiza. Wewe unaweza thubutu? Wawezekana hata pale msikitini panatakiwa bati, una bati 100 umeziweka store, hata moja utoe. Lakini hapa hawapo, hapa kuna wacha Mungu na hapa kuna watoaji, na kwamba watoaji wapo mashehe, mtaona na hapa wapo, hapa hakuna shaka shehe. Sasa huyu Sayyidina Umar anamwambia Mtume wa Allah kwamba mali yangu nimeigawa kati, nusu nimekuja kuitoa kwa ajili ya dini na nusu ndio nimebakiza. Hebu tizama leo matajiri wa leo, mfano tajiri atokee, tajiri atoe labda mathalan, mfano tajiri anayemiliki mabasi labda mabasi 20, alafu anatoa mabasi 20 kwa ajili ya Mungu, mabasi 10 kwa ajili ya Mungu, abakiwe na Mungu, abakiwe na 10.
Na kumi.
Subutu. Hata ukienda ukiwataka watoe free pass, wakwambia mafuta yamepanda, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hatatoa hiyo basi 10 shekhe. Subutu. Sheikh Muharram, nakumbuka mie kile kisa cha miaka ile, sijasahau. Allahu akbar. Tumeenda na Alhaji Sheikh Hamidu na msemo fulani na hifadhi kwa jina, akaambiwa mafuta yamepanda bei.
Kwa hiyo shehe unakwenda bila
Allahu akbar. Naam. Tena nataka usafiri wa kwenda Tanga tu. Kaambiwa mafuta yamepanda bei. Huyu Sheikh Muharram, wallahi wa billahi nakwambia. Swala la Nabi.
kalipa nauli.
Sasa wewe angalia, mtu atoa nusu ya mali yake, sahaba mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka na kuja kigogo mwingine, huyu ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, anakuja mbele ya Mtume na yeye kaleta mali zake kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamuuliza Abubakar, hebu nieleze, je, umebakiza nini huko? Anamwambia huko nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akiashiria nini? Mali yake yote kaikomba, ameileta kwa ajili ya Uislamu, mpaka yani inafikia hatua imani inapanda mpaka inapitiliza, mpaka Mtume akamwambia sasa huko umezidi sana, huko umezidi sasa. Angalia watu hapa, wafikiri mchezo. Mpaka leo tunawataja, kwani zama hizo hakuna watu wengine waliofanya waliokuwepo, lakini wanatajwa, habari zao ni nzito shekhe. Mtu yuko tayari atoe mali yake yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ampe Allah, abaki hana kitu, akiamini kwamba Allah atampa. Hawa wenzetu hawa waliopita hawa ndio leo tunawataja hawa masahaba. Mimi Allahu Akbar, leo Waislamu, huyu ni sahaba. Angalia leo kuna watu leo tunazungumzia zama zetu hizi tulizokuwa nazo, kuna watu leo wanadhamini. Kuna watu kwenye zile sikukuu wanaleta, wanunua ng'ombe wale shekhe, mabilioni ya fedha wanatumia kwa ajili ya watu wapate sadaka. Ingawa kuna watu wengine wanaleta mushkili juu ya vile, lakini ile sadaka shekhe, hayo mengine huyajui mdhana. Ukuta watu wanasema zina hapa Mungu awasame, wanasema zile zina namna zile hazifai, eti sijui hazina damu sijui nini, mambo mtihani kweli kweli.
Ni Freemason. Ni Freemason.
Naam, lakini wanatoa sadaka sawa, eh?
Nakwenda kweli.
Wale wanatoa sadaka kwa ajili ya kuchinja. Wameelewa, wamesoma kwenye vitabu namna ya kutoa. Ismail, Ibrahimu alipoambiwa mchinje mwanae nani? Ismail, ndio pale akawa na nia mwanawe kamlaza, na mwanawe alikuwa tayari kuchinjwa, anataka kuchinja pale pale, ndio akaletewa kondoo. Ndio ikawa sababu ya kuchinja katika Eid al-Hajj ama udhiya.